Habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kama unakumbuka siku mbili nyuma hapa tulikusogezea taarifa, lakini pia tulielezea kiundani zaidi tukio la binti kubakwa na vijana watano ambao walitumwa na afande. Katika video hiyo ambayo wakifanya tukio hilo, mwishoni kabisa walizungumza kwamba binti aombe msamaha kwa kosa la kutembea na mume wa mtu. Imekuwa ni jambo ambalo limegusa hisia za watu wengi. Tumeshuhudia kila mtu akipaza sauti na kukemea kitendo hiki cha kikatili, lakini pia cha udhalilishaji. Jeshi la polisi wakatoa tamko kuanza kufanya ufuatiliaji baada ya kupokea taarifa hizo, lakini pia siku ya jana kuna taarifa pia kutoka kwa Masauni ya kwamba wahusika wamekamatwa. Ni waziri wa mambo ya ndani kwamba wahusika ambao wamefanya tukio hilo wanashikiliwa tayari. Lakini kwenye mitandao ya kijamii kuna taarifa nyingine ambayo ilikuwa inasambaa, yaani kuna watu ambao walizusha kwamba binti aliyebakwa na kulawitiwa akutwa amefariki. Kwa hiyo jeshi la polisi wamekuja na kukanusha hiki ambacho kinaendelea kusambazwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Katika picha hii ambayo imeandikwa rest in peace, lakini pia na kuandikwa hapa aliyebakwa na kulawitiwa akutwa amefariki, wamemaliza kesi kabisa. Jeshi la polisi wameambatanisha barua yao pamoja na picha hii na kuandika ya kwamba taarifa kwa umma, upuuzeni uongo na uzushi huu usiokuwa na utu na ubinadamu ndani yake. Huyu binti yupo salama salimini. Imetolewa na David A. Misime, msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. Hii ni taarifa ambayo nikaona nije nikuhabarishe, huenda pia ukawa umekutana na uzushi huu ambao unasambazwa kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba binti huyu amepoteza maisha, lakini jeshi la polisi wametoa taarifa na kudai ya kwamba binti yupo salama salimini na kinachotakiwa kufanywa ni kupuuza uzushi ambao unaenezwa. Nimepitia hapa kwenye maoni, watu wametoa maoni hapa kwenye peji ya jeshi la polisi baada ya barua hii kuwekwa hapa. Huyu wa kwanza anasema vizuri sana, asanteni kwa taarifa. Swali la muhimu, yupo wapi na vipi kuhusu hao vijana na wenyewe, je, wameshakamatwa? Taarifa sahihi kwa wakati ndiyo itaondoa uzushi. Uongo unasambaa haraka kwa nyie kukaa kimya. Lakini pia mwingine hapa akasema hii taarifa ya jeshi la polisi ni fupi na inaweza kuvunja rekodi ya taarifa fupi kuwahi kutolewa na vyombo vya dola hapa nchini. Lakini pia huyu mwingine anahoji kwamba yupo salama, yupo wapi? Swala la usalama wa raia sio la kubagain, wajibu wa jeshi la polisi kwa wananchi ni kuwalinda. Sawa, tutapuuza ujumbe, lakini mnapaswa kusema yupo wapi mnaposema ni salama. Lakini pia mwingine hapa anasema ya kwamba kila kitu imekuwa ubabaishaji, sio utawala wa juu wala sisi mchuzi tia mchuzi. Lakini pia mwingine hapa anasema kwamba yani binti anatafutwa siku zote hizo, kumbe nyie ndo mko naye. Lakini pia mwingine anasema vizuri sana. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba kuna namna mlipaswa kuliendea hili swala na hamjafanya hivyo mpaka sasa. Mlipaswa muwe mmetoa taarifa kwa nini watuhumiwa hawajafikishwa mahakamani wakati nafahamika walipo. Kama kuna utaratibu mwingine unafanyika, uelezeni umma ufahamu. Hizi ni kelele za kukosa imani na nyie. Kwa hiyo ni komenti za wadau ambao wametoa maoni yao kwenye peji hii ya Jeshi la Polisi Tanzania kukanusha uzushi ambao umesambazwa ya kwamba binti aliyebakwa na kulawitiwa amepoteza maisha. Kwa hiyo ni taarifa ambazo zinapaswa kupuuzwa, lakini pia kubwa, maoni yako ni muhimu, tuachie maoni yako.